Sheria mpya inayowataka madereva wote nchini Zimbabwe kulipa ada ya redio kabla ya magari yao kupewa leseni na bima imeidhinishwa na Rais Emmerson Mnangagwa katika hotuba ambayo baadhi ya watu wanasema ni kandamizi na isiyo na huruma. Marekebisho ya sheria ya huduma za utangazaji ya nchi hiyo ya kusini mwa Afrika yanasema kuwa ni wale tu waliolipa ada ya shirika la utangazaji la umma watakaoweza kupata leseni au bima ya magari yao. Mapato yatokanayo na ada hiyo ambayo ni dola 92 kwa mwaka yatakwenda moja kwa moja kwenye shirika la utangazaji la serikali Zimbabwe Broadcasting Corporation ZBC. Kwa mujibu wa sheria hiyo, madereva wasio na redio kwenye magari yao wanaweza kupata cheti cha msamaha iwapo watasaini fomu maalum kutoka kwenye shirika hilo la utangazaji. Zimbabwe ina takriban magari milioni 1.2 kulingana na takwimu za serikali, jambo linalomaanisha kuwa ZBC itapata mamilioni ya dola kupitia ada hiyo mpya. Pakua app ya SnS Premium sasa ufurahie makala za kusisimua, stori za watu maarufu duniani, chambuzi mbalimbali na mambo mengine mengi. Pakua kupitia Playstore au App Store. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.